Ni wasaa mwingine Acha Majivuno, ikiwa ni sehemu ya pili. Mwandaaji na mtunzi ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Wakati mwingine mawazo hunifanya nisafiri mbali kifikra. Ugumu wa maisha ndio kitu pekee kinachonifanya nionekane niko tofauti na watu wengine. Kuna wakati huwa nakata tamaa, lakini kila napofikiria hali jinsi ilivyo kule nyumbani na kuwa serious kutafuta tena kwa juhudi zote. Kila nikiwaza idadi ya watu wanaonitegemea nyumbani nakosa amani, kwani ni kazi nzito nilionayo kuhakikisha wote wanapata kile wanachostahili kukipata kama sehemu ya mahitaji muhimu. Lakini pamoja na yote, nimekuwa na bidii kubwa ya kujituma kuhakikisha nayatimiza malengo yangu. Majivuno ndo kitu pekee nachoogopa katika maisha yangu, kwani ukiwa na majivuno kamwe huwezi kuwa na misingi mizuri katika blanketi lenye uhaba wa nyota na mbalamwezi. Majivuno sio kitu kizuri kuwa nacho na kujitamba kwa watu. Kumbuka, hao watu unaowatambia na wao wana nafasi yao kulingana na kiwango cha maisha walionayo. Hata uwe tajiri wa namna gani, jifunze kupokea ushauri, hasa unaposhauriwa. Kuna wengine hufanya maovu pindi wanaposhauriwa, hupuuza ushauri huo na kuwadharau watoa ushauri. Yote ni kiburi tu kwa fedha na mali walizonazo. Kuwa na uwezo kimaisha kusikufanye ujione wewe ndo mwamba mtaani kwako. Mheshimu kila mtu, kwani kumheshimu mtu sio kujitia kitanzi, bali ni kuuthamini utu wake. Usimdharau mtu uliyekutana naye ukubwani, haijalishi ana uwezo au ni mtu wa kawaida. Tambua uwezo wako ulionao haumuhusu, hivyo usimsababishie kero. Kila mtu ana historia yake kule alikotoka. Huna sababu za kubeza mwonekano wake au historia yake. Maisha ya rafiki yangu ndo kitu ambacho kinanifunza kuwa ninayo sababu ya kuheshimu maisha ya wengine na sio kujivunia na kuwabeza wale niliowazidi kimaisha. Rafiki yangu alijikuta yupo sehemu mbaya kisa majivuno yake aliyokuwa nayo kwa pesa na mali za urithi. Aliwabeza maskini, hata ndugu zake aliwatenga kwa madai ya kuwa hawezi kuwa na ndugu maskini. Miaka 6 iliyopita, rafiki yangu alifiwa na wazazi wake wote. Wazazi wake walipata ajali siku ambayo walikuwa wakimfuata shuleni mtoto wao mpendwa tena wa pekee. Wazazi hao walijaliwa kuwa na mali nyingi sana, hivyo baada ya wao kufariki, mtoto wao alipewa jukumu la kuzimiliki mali hizo. Rafiki yangu huyo alibadili maamuzi ya kuendelea na shule, kwani alidai haoni sababu za kuendelea kusoma ikiwa mali tayari anazo tena za kutosha. Walimu wote na wanafunzi tulimshangaa kwa maamuzi yake. Rafiki yangu aliishi maisha ya raha sana na aliwachukia maskini sana. Kuna wakati alikuwa akijitamba kuwa yeye ndo mwenye uwezo kuliko wote mtaani kwetu. Alibadilika na kuwa kero mtaani kwetu. Hata ndugu zake aliwadharau sana, na hata walipojaribu kuomba msaada wa kifedha kutoka kwake hawakuambulia chochote. Wajomba zake walijaribu kumshauri, lakini hakuheshimu ushauri wao, kwani alijiona tajiri mkubwa sana. Alikesha bana vimada. Alijali sana kusaidia vimada kwa kuwahonga pesa nyingi. Mwisho aliamua kuhamia sehemu nyingine ya mbali, lakini huku alikokwenda hakumaliza muda. Pesa zote zilimwishia na maisha yalianza kumwendea besela. Aliwaza namna gani ataweza kuishi, kwani unaambiwa alikosa hata pesa ya chakula, na wale wote aliokuwa akiwamwagia pesa walimkataa na kumwambia apambane na hali yake. Aliwaza pengine arudi nyumbani kwao, lakini ilimuwea ngumu mno. Ataanza vipi kuwaeleza ndugu zake hadi wamwelewe, kwani aliwabeza sana na kuwatukana matusi machafu kwa kujivunia mali za urithi. Mtaa mzima aliutukana. Hali hiyo ilimpelekea aogope hata kurudi nyumbani. Yale majivuno yote aliyokuwa nayo yaliisha baada ya kuishiwa kila kitu. Alijutia sana, kwani aliwaza huenda hiyo ni laana ya kuwabeza wengine kwa umaskini wao.
Pengine angekuwa mwema kwao na kuwajali ndugu zake, hali hii isingemtokea kabisa. Rafiki yangu aliendelea kuhangaika na kutapatapa huku na huku pasina kujua wapi aelekee. Hakika majivuno yalimponza na yalimfanya awe katika hali mbaya. Tuache majivuno, kwani kesho hatuijui. Kuna siku utakwama na utahitaji sana msaada kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Ishi nao vizuri bila kujali wala kuwabagua kisa hali zao za kimaisha. Endapo utawabeza, kumbuka utapata aibu kubwa sana na utashindwa kuwaomba msaada. Kilichomkuta rafiki yangu, alijutia sana. Hata wale watu waliokuwa kila nao bata walimkataa kinoma noma. Tuache majivuno, upendo ndo silaha pekee katika maisha yetu. Viburi visipate nafasi kabisa. Tusibaguane, tusidharauliane. Asanteni kwa wote mnaosapoti kazi zetu kwa kusikiliza, kusambaza na kutoa maoni. Tukutane tena kwa mara nyingine. Acha Majivuno ni somo ambalo linaeleza vitu vya msingi vya kufanya katika maisha yetu. Pia huelezea vitu visivyo vya msingi katika maisha yetu. Usikose hii elimu, mpenzi msikilizaji wa Oceanic Stories. Penda kile unachokipata, thamini kile ulichonacho. Ni Abu Tafawa.